Mwana HAS_BILLION ambao umekuwa ni mfuatiliaji namba moja wa mziki wa Alikiba. Ninatambua kwamba wewe huenda ni sehemu ya watu ambao wanafahamu ni kwa namna gani ambavyo Alikiba amekuwa akitengeneza mziki mzuri. This time around Alikiba amekuja na wimbo ambao unaenda kwa jina la Salute. Alikiba featuring RudeBoy ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka ndani ya risari moja, tayari zimeshaandika historia kutimiza watazamaji zaidi ya 113K. Najua umetazama na umesikiliza nyimbo nyingi sana tokea Alikiba ametengeneza nyimbo. Nikwambie tu ya kwamba huu ni miongoni mwa wimbo ambao umetengeneza historia kwa mara ya kwanza. Umetimiza watazamaji zaidi ya 113,175 ndani ya lisali moja. Lakini pia umeandika historia ya kuweza kuwa na likes zaidi ya 12,000 na dislikes zipatazo 288 tu, wakati ukiandika historia kutazamwa na kuwekewa maoni na watazamaji zaidi ya 3,400. Mimi niseme tu kwamba hii ni moja kati ya nyimbo ambayo kwa mara ya kwanza Alikiba ametengeneza na imekuwa na watazamaji wengi kwa muda mfupi, tena ikiwa ni audio. Lakini pia nimepata nafasi ya kwenda kwenye ukurasa wa Alikiba na kutazama namna ambavyo wasanii wameweza kujitokeza, lakini pia watu wa kawaida kuachia maoni yao. Unaambiwa moja kati ya watu ambao wameachia maoni yao na akapata like zaidi ya 500 alikuwa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hii ngoma huwezi amini, ipo trendi namba 1 in Nigeria, na kama unabisha basi wewe ni team na niliu sema nimemisi, naomba like bebi wangu afurahie saruti za RudeBoy pamoja na Alikiba. Of course wimbo umetoka ndani ya risali moja, umepata watazamaji wengi sana mwana HAS_BILLION. Najua huenda pia wewe ni sehemu ya wadau ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za Alikiba, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiangalia ni kwa namna gani ambavyo Alikiba amekuwa akipambana. Nimeipata nafasi pia ya kuweza kutazama namna ambavyo comment zingine zimejitokeza, nikagundua yeah, idadi kubwa ya watu wameweza kupendezwa na hili. Kwa mfano, kuna comment ambayo imeandikwa hivi: pande za Singida saruti sana, yani Singapore, naomba tujuane bana, King Kiba ni saruti. Nadhani hawa kwa wale ambao wanatokea maeneo ya Singapore, Singida, basi ni rahisi kuweza kujua hiki ambacho ameweza ukiandika mu. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akaandika lugha ambayo nimeshindwa kuisoma. Nadhani ni kwa wale ambao wanatokea Nigeria, wakisoma hii inakuwa ni rahisi kwa upande wao kuweza kuelewa. Lakini kuna mtu anaitwa Isa alikuja akisema hivi: nyie Alikiba katoa tena bwana saruti, eti yule ndo mfalme, like ziwe nyingi, Team Kiba mko wapi? Na akapata like zipatazo 45 na comment moja ndani ya muda mfupi tu. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuja ameandika hivi: aye jamani, da vibe ndo hiyo tena, huyu ndiye mfalme wa kizazi Alikiba. Oi, Team Kiba mko wapi? Naomba ruhusa yenu nijigambe. Na akapata likes zaidi ya 507. Kuna mtu ambaye amekuja hapa akasema hivi: Kenyans only one we know we have the only East African king and this is King Kiba. So ni moja kati ya watu ambao ameweza kujitokeza na kuachia pia maoni yao kulingana kile ambacho kimeweza kuandikwa. Kuna mtu ambaye amesema hivi: wangapi wamesikia RudeBoy akiwa anaimba lugha ya Kiswahili? Naomba wadondoshe likes kama buku hivi, na wamepata likes zaidi ya 134. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba idadi kubwa sana watu wameweza kujitokeza na kuweza kusapoti muziki huu ambao ameweza kufanya. Lakini pia Tryphon amesema hivi: more than a song, yani ni hatari na nusu, alafu ni kinyamwezi sana, yani saruti sana. Moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipokea na nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kuna comment kutoka kwa Irene Wanjiru amesema hivi: West African King and East African King, when they come together everywhere is fire. Moja kati pia maoni ambayo nimeweza kuyapokea. Nina maoni mengine ambayo yamekuja kwa ajili ya RudeBoy. Amesema hivi: wanaokubali kama RudeBoy katembelea kiki ya hatari na Kiswahili safi sana, gonga like hapa. Lakini kuna mtu ambaye amesema hivi: Zanzibar we love this hit song from King Kiba. E bwana, naweza nikaishia hapo kukwambia kwamba comment zimekuwa ni nyingi, watu wameweza kuipenda saruti.
Lakini ni moja kati ya nyimbo ambayo ni nzuri sana. Wimbo bwana una urefu wa dakika 4 na sekunde 6. Naweza nikasema kwamba huu ni moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwa ni ndefu pia kwa upande wa Alikiba, na tukitazama hata wimbo ambao unafanya vizuri this time around ambao Alikiba amemshirikisha Kituga, akamshirikisha Abdukiba, kamshirikisha Tommy Flavour ndani pia. Wimbo ule ulikuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 4, lakini kwa huu una urefu wa dakika 4 na sekunde 6. Kwa hiyo umepigwa bao kwa zaidi ya dakika 1 na sekunde 2. Na moja kati ya vitu ambavyo nimefanikiwa kuweza kuviona ndani. Lakini pia nimejitahidi kusikiliza sana. Nadhani mnasikiliza pia hii background. Moja kati ya background fulani hivi ambapo mle ndani anaanza kusikika RudeBoy, na moja kati ya waimbaji ambao ameamua pia kuwapa airtime sana kwenye huu wimbo. Lakini mara baada ya kumaliza hiyo, tumekuja kusikiliza chorus. Chorus ameisimamia Alikiba mwenyewe, na moja kati ya chorus nzuri sana ambazo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzisikiliza. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuangalia level zingine namna ambavyo amefanya, nikagundua kwamba kwa kiasi kikubwa sana Alikiba amejitahidi kuweza kuswitch. Ukisikiliza namna ambavyo Ndombolo ilikuwa imeimbwa na namna ambavyo pia huu wimbo umeweza kuimbwa, unaweza kuona kabisa kuna utofauti mkubwa wa hizi nyimbo. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nime take time kuweza kufuatilia maoni ya baadhi ya wana HAS_BILLION wengine ambao walipata nafasi ya kuweza kuja kuachia maoni yao kwenye page ya Alikiba. Nikagundua pia idadi kubwa ya watu waliweza kupendezwa na kile ambacho alikuwa amekifanya Alikiba. Kwa mfano, nilipita kwenye page ya Alikiba mwenyewe mara baada ya kuweza kutangazia watu kwamba si nilikuwa nimeshawaahidi kwamba nitaanza kuachia back to back, na kama ilikuwa ni back to back, sasa hivi nimewachia Salute, naomba mwende mkatazame. Moja kati ya maoni ambayo yalikuja haraka haraka ni maoni ambayo yalikuwa yametoka kwa Soudy Brown. Yeye aliandika hivi: King na International Collabo, waambia wenzangu, mkiona King anamshirikisha mtu sio sababu ya jina lake, bali kwa sababu uwezo wake kimziki unakuwa ni mkubwa. Lakini pia kwa upande wa Alikiba alikuwa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Fans, I'm keeping my promise. I said it's back to back until the album drops. Salute for my brother. Akawa amemtag jina akasema, this is a special record. Enjoy and take this moment to salute your loved ones. This is Alikiba featuring RudeBoy. Salute from King Kiba. Of course, nikaangalia pia nafasi ya comment ambazo zilikuwa zimejitokeza. Watu wameweza kusaluti zaidi na kusema yeah, alichokifanya Alikiba kilikuwa ni zaidi ya wimbo.
Ukunitupa mami.
Usisahau kusubscribe, kulike na